Taifa Moses Wetangula amewataka wabunge kusherehekea Krismasi katika maeneo bunge yao ili kujumuika na wakazi. Akizungumza na wanahabari, Wetangula amesema kuwa mwaka ujao serikali itatilia maanani maslahi ya wananchi wa kawaida, jinsi Shadrack Kareria anavyoarifu.
Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya sherehe za Krismasi kuanza, wabunge wamehimizwa kusherehekea katika maeneo bunge yao.
Our parliamentarians, certainly you have had a very active 3 months since the elections in parliament.
Akizungumza na wanahabari, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewasifu wabunge kwa utendakazi wao bungeni, huku akiwahimiza kutumia fursa hii kutangamana na wakazi wa maeneo bunge wanayowawasilisha msimu huu wa Krismasi.
Where you have passed several bills, where you have done the necessary statutory approvals for state appointments by the president. I want to encourage our lawmakers that come 2023, they come with more vigor, more energy to ensure that the legislative program of both the government and whoever brings private members' bills are achieved for the betterment of our society. I also want to encourage our lawmakers that this is the time now when you have to go back to your constituencies and bond with your electors. Your voters vote for you. You come to Nairobi as you should to participate.
Wetangula hata hivyo amewashukuru Wakenya kwa kufanya uchaguzi wa amani.
Has been a long, challenging period, a year where we have gone through a hotly contested general election, but thank God Kenyans went and voted peacefully. The results were announced. Kenyans maintained peace and tranquility. Kenyans from both sides of the divide accepted the outcome of the elections with varying degrees of comfort, of course.
Spika Wetangula ameahidi kuwa mwaka ujao bunge litajitahidi kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata ufadhili wa masomo. Wetangula vilevile wamewataka madereva kumakinika barabarani ili kuzuia ajali haswa katika msimu huu ambapo Wakenya wanasafiri kwa wingi kukutana na jamaa zao.
2023 is around the corner, a year when the new government starts its full engagement with the reconstruction of the republic after the 10 years that we have gone through. The economy has challenges, education has challenges, farming has challenges, many, many areas have challenges, and I want to urge our legislators, particularly the houses of parliament, in the Senate, in the National Assembly, to rise to the occasion, be patriotic, be bipartisan in their approach, and legislate on issues that help the ordinary Kenyan in improving their lives.
Shadrack Kareria, LookUp TV.